Niongee tu kwa watoto, tulipata changamoto nadhani kama mwezi mmoja uliopita kuhusu watoto kupata changamoto ya baridi kali, mpaka wengine tumepata vifo kama vya watoto wawili. Kwa hiyo niwaombe sana walimu, kwa sababu mko hapa na mkuu wa mkoa yupo, kuhakikisha kwamba tunawaambia wazazi wawakinge watoto vizuri na wanapotoka nyumbani kuvaa vitu ambavyo vinakinga baridi, lakini pia shuleni sio mbaya katika kipindi hiki cha baridi, maana wasikia wengi wanakohoa, kuwa hata na tangawizi au chai ili tuweze kuwakinga watoto, kwa sababu hatukutegemea kama tungefikia extreme kama hiyo ya watoto wawili kuweza kufariki kwa baridi kali. Nilitaka tu kutoa msisitizo.
Ushauri alisema mkuu wa wilaya uzingatiwe. Baridi ni kali. Hii baridi haitaki mchezo. Wazazi waambiwe namna ya kuwakinga watoto na baridi. Sasa mengine ya kujiongeza hapa chai na nini, mkuu wa wilaya amezungumza ndo mwenye wilaya yake. Yeye mkionana wenyewe mtamalizana huko sukari na tangawizi na nini, mtawekana sawa. Lakini otherwise mwalimu, tunakupenda. Tunawapenda walimu wako, tunawapenda watoto wetu, walinde. DC ametukumbusha hapo ukatili wa kijinsia, dunia imeharibika, wazazi wawalinde watoto. Na watoto kwenye haki zenu, haki ya kusema, haki ya kusikilizwa, haki ya kujieleza, mzungumze.
Kwa hiyo ni shauri tu kwamba mratibu na afisa elimu wilaya wa halmashauri ashawishi watoto wapate pulneki ambayo itamsaidia yule mtoto kukinga baridi zaidi.
Labda ni tukio la namna gani ambalo limetokea katika eneo hili limeleta athari?
Tukio linaonyesha kwamba sina uhakika sana kwa ujumbe unaosema kwamba kuna watoto wamefariki kwa ajili ya baridi. Mimi siwezi nikazungumzia chochote kwa sababu hicho kitu kwangu kinaweza kuwa kilitokea wakati mimi sipo. Kwenye eneo hili watu wazima tunapata shida ya baridi. Baridi haiangalii umri wa mtu, lakini utamkuta mtu mzima amejikamafreji vya kutosha kuliko mtoto wake. Kwa utamkuta mtu mzima ana shati, ana sweta, ana koti. Kama ni mama na mgolole ule wa juu. Kwa hivyo tayari yule anakuwa na msaada mkubwa zaidi kwenye baridi, hawezi kupata mtikisiko.
Wafanyeje sasa serikali kwa eneo hili?
Alikuwa anaendelea kuhusu mtoto, anaendelea kuhusu watoto.
Sasa
Usimkatikatishe.
Okay, sasa kwa sababu hili linazungumzika, ni jambo tu la kuagiza kwamba tuwasaidieje hao watoto. Kama mtu mzima anavaa vizuri zaidi nguo nzito, basi hata mtoto avae nguo nzito. Ikiwezekana tupate majaketi ya rangi inayokuwa kwamba ni sare ya shule.
Kwa majina naitwa Mwalimu Happy Clemens Kawogo, mwalimu mkuu shule ya msingi Umago.
Hivi umemsogelea sana.
Nianze tena.
Endelea.
Karibu, endelea tu.
Aha. Hapa shuleni kweli tuna changamoto ya eneo lilipo pana baridi sana. Kwa hiyo kupitia baridi hili tumejipanga kwamba kama staff pamoja na kamati ya shule kuhakikisha tunatoa elimu kwa wazazi, kuhakikisha wanawastili vizuri watoto kwa kutanguliza angalau prune ndani ndipo afate mavazi ya shule ili kukabiliana na changamoto ya baridi iliyoko mazingira haya ya shule ya msingi Umago. Mzazi mmoja mmoja kutoa elimu kwa wale ambao hawafanikiwi kwa maana ya kuwastili wale watoto kukabiliana na baridi. Kwa hiyo tunamwita mzazi, tunazungumza naye, mwingine atajitetea uchumi na nini, lakini mwingine anafanya. Ndio.
Tumeona serikali inasema kuna haja ya kuanza kugawa chai kwenye shule, lakini pia na mavazi mazito. Kama walimu, mnadhani hiyo itasaidia kwa kiasi chake kupunguza madhara kwa mwanafunzi?
Ndio, kwa upande wa
Tueleze. Anza, usiseme ndio. Anza tu.
kwa maana ya kamati ya shule pamoja na mkuu wetu wa wilaya ametoa ushauri kwa maana kwamba tuweke chai muda wa asubuhi. Kama kamati ya shule tunajipanga kikamilifu kuhakikisha hilo tunalitekeleza ili tuweze kuepukana na hiyo changamoto ya watoto. Angalau chai inaweza kuwachangamsha kwa namna fulani asubuhi, wanaweza kuwa na mazingira rafiki kidogo.